Tumaini langu naendelea vizuri sana. Faraja kubwa ipo kwangu kwa sababu naamini sapoti unaotuonyesha na mahaba ambayo unayo kwenye klabu hii ya Yanga Afrika ni makubwa, hayamithiliki. Mapokezi mazuri tangu awali ya kazi zetu mpaka hapa ambapo tulipo. Nazungumza na ofisa habari, kuna mengi sana nahitaji kuzungumza naye. Hali ya Kennedy Musonda ikoje mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Ruvu Shooting? Alionekana akichechemea, lakini Khalid Aucho anaanza lini mazoezi? Hali yake ikoje? Anarejea lini dimbani? Hajacheza pia beki la CHAN Mamadou Doumbia lini ataanza kucheza? Mambo yake yamekamilika? Haya ni maswali ambayo bila shaka nawe unajiuliza. Basi majibu anayo meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Alwatan kwema?
Alhamdulillah. Hizi jezi za kijani hizi zina upekee, kola zake ziko zimeshuka hivi. Ali, tuna jezi tatu, unapendelea kuvaa jezi gani wewe?
Nyeusi.
Hujaivaa leo?
Tumevaa jana kwenye mchezo, kwa hiyo leo tumevaa hii kwa ajili ya shughuli nyingine za kazini. Wakati tunafungua hapo ulikuwa unawashukuru wanachama na mashabiki wa Yanga kwa kuendelea kuiunga mkono klabu yao, na nikawa napitia hapa kwenye iPhone 14 yangu. Nikawa napitia hapa subscriber ambao tuko nao mpaka sasa hivi kwenye Yanga TV. Tuna subscribers 265,000. Si wachache lakini si wengi kwa ukubwa ambao Young Africans tuko nao. Kwa hiyo nikwambie shabiki na mwanachama Young Africans ambaye unaangalia interview hii sasa hivi kupitia Yanga TV, usiondoke hapo kwenye hiyo interview kabla hauja subscribe kwenye Yanga TV. Ukisubscribe Yanga TV, ukiweka na pale sehemu ya notification kwenye hicho kikengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa yoyote ambayo tunaiweka hapa kwenye Yanga TV. Na ukisubscribe pia unatuongezea idadi ya wafuasi ambao tuko nao. Hichi kitu kitakuwa na maana kubwa kwenye meza ya majadiliano dhidi ya mataasisi yoyote klabu yako ikienda kushiriki. Kwa hiyo usiunge mkono klabu yako kwa maneno maneno, iunge mkono klabu yako kwa vitendo. Umekuwa ukija viwanjani ukikata tiketi, umekuwa ukinunua jezi za klabu kila msimu, lakini pia sasa hivi tunakuomba usubscribe kwenye Yanga TV, lakini pia ulipie kwenye application yetu kwa shilingi 2000, lakini pia
Kuna application kukoje Ali Kamwe? Mimi napenda sana kutembelea YouTube, natembelea Instagram application, natembelea sana. Asubuhi ya leo mpaka sasa hivi nimetembelea mara moja. Kukoje?
Application ya Yanga ni mahala pekee ambako utapata taarifa rasmi za mara kwa mara ya klabu yako. Tofauti ya application na YouTube, huku YouTube kuna video kwenye Yanga TV, video ambazo pia kwenye application kuna sehemu yake ya Yanga TV ambako video zote ambazo zipo kwenye YouTube ya Yanga TV zinakuja huku. Lakini huku kuna update mbalimbali. Yes, kwa mfano tumecheza mechi jana, watu wanataka kujua story ilikuwaje, rekodi gani zimewekwa. Tuna issues zimetokea kwa mfano jana nyingi nyingi za mchezo, update zilizokuja, walimu wanaongeaje. Huku kwenye application unapata taarifa za haraka haraka. Sasa huku kuna package ya kulipia ni shilingi 2000 kwa mtu akitaka kulipia mwezi mmoja, shilingi 6000 kwa miezi mitatu, shilingi 10,000 kwa miezi sita na shilingi 20,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ukilipia hii unakuwa umeisupport klabu yako, lakini pia umeweza kupata taarifa sahihi za klabu yako. Tutoke kule kwenye kulipia application kwenye msimu tu wa usajili. Taarifa za klabu yako zipo kila wakati, kila mara inabidi uzipate. Sasa hizi kwa mfano mechi imeisha, watu wanataka kujua kuhusu hali ya Kennedy Musonda. Taarifa unaipata wapi? Lipia application yako, kuwa standby, taarifa itakufikia. Tunafanya mahojiano kama haya, update nyingi tunazitoa hapa. Ukija huko kwenye application taarifa unazipata. Kwa hiyo tuambie mashabiki na chama Young Africans kuwa mashabiki wa mfano kwa kuisupport klabu yao, kusubscribe Yanga TV, kuhakikisha Yanga TV kule YouTube inakuwa powerful. Sasa hivi si ndo vinara kwenye vilabu vya mchezo wa mpira wa miguu, lakini tunatakiwa tuwe mbali zaidi, yani gap iwe kubwa zaidi.
Alhamdulillah. Tuvuke na Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla.
Yes, yes, yes. Pia tuje kwenye application, tuisupport klabu yetu, tulipie app, tupate taarifa sahihi za klabu yetu, tuepukane na ule uvumi na tetesi nyingi kwenye mitandao ya kijamii ambazo hazina maana. Ukiwa na application yako, ukiwa umesubscribe Yanga TV, unakuwa wewe mwanachama unapata taarifa sahihi kwa wakati sahihi na una uwezo wa kukaa na watu na ukawaelimisha.
Asante bwana, umeongea. Sabali bwana.
Ndo kazi yangu hiyo shekhe.
Kuna watu wananiambia amebadilika huyo kwanza hivi. Sawa. Kennedy Musonda anaendeleaje? Alionekana akichechemea na hakumaliza mchezo jana.
Yes, tunazungumza na jopo la madaktari chini ya dokta wetu Moses. Ametuthibitishia kwamba Kennedy Musonda hakupata injury kubwa, ilikuwa ni mgongano tu wa kawaida kwenye football. Baada ya pale alikuwa sawa kabisa, na leo ninavyozungumza wamekwenda kwenye check up. Wachezaji wote ambao tumewasajili wapya wapo kwenye check up kwa ajili ya issue nyingine za utaratibu wa msimu. Kwa hiyo yuko fit Musonda, hajapata injury ambayo unasema sasa mashabiki na wanachama wawe na wasiwasi. Yuko fit kabisa Kennedy Musonda.
Khalid Aucho anarejea lini? Anaendeleaje?
Aucho ameanza recovery session of course kuanzia wiki iliyopita. Alikuwa na sessions za recovery tofauti tofauti, na leo tunavyozungumza ameendelea na session yake akiwa na physio wetu kwenye gym pale Gymkhana. Lengo ni kuendelea kujitengeneza fitness yake kabla hajakuja kwenye mazoezi ya ufundi. Kwa hiyo Aucho naye ameshapona jeraha lake, lakini sasa hivi ameanzia kwenye session ya kujenga utimamu wa mwili kabla baadaye kujoin kwenye program ya timu nzima kwa maana ya mazoezi ya ufundi.
Mamadou Doumbia hajacheza. Watu walitamani kuona mkono wake unakaa kwenye mtambaa panya akipiga stori na Djigui Diarra, na kwa taarifa ambazo nilizipatapata kwamba vitu miongoni mwa vitu ambavyo Doumbia anaenjoy sana katika maisha yake ya soka, anaenjoy akicheza bila golikipa, anaweza kuokoa mipira yote ambayo pengine inaweza zimfikie golikipa. Anacheza lini beki huyo?
Yes, Mamadou Doumbia ni issue sasa ya benchi la ufundi, kwa sababu taratibu zote za vibali zimeshakamilika na yuko tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Benchi la ufundi nafikiri lilihitaji kumuona kwenye training session tofauti tofauti, kitu ambacho Doumbia jua alifika siku ile usiku sana, kwa hiyo hakuweza kutrain ile siku iliyofuatia, alikuwa amechoka, na siku moja kabla mchezo mwalimu akaona hakuna ulazima wa kurisk kumuingiza mchezaji ambaye hajatrain pamoja na timu, hajajua vizuri muundo wa uchezaji wa timu. Na ukiangalia idara yetu ya ulinzi hatukuwa na uhitaji huo wa haraka wa kumchezesha Mamadou Doumbia. Umeona Ibrahim Bacca amecheza na Dickson Job, tumemaliza mechi tukiwa na clean sheet dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Doumbia yuko fit na timu itakaporejea, kwa sababu leo wamepewa off wachezaji, timu itakaporejea ataanza naye mazoezi rasmi na timu, na inshallah pengine kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Rhino Rangers kwenye kombe la shirikisho la Azam tukamuona Mamadou Doumbia akiwa anacheza.
Nakushukuru sana Ally Kamwe. Kuna lolote unatamani kuongea na wananchi hujawahi kuongea nalo kabla sijakuuliza swali la Mudathir Yahya ambaye amesema makamu wa rais turbo hazijawaka? Tutakuja hapo. Ulifurahi sana kusikia kwamba muda turbo zake hazijawaka. Unatamani kuongea neno lolote na wananchi?
Niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, tupo kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, lakini pia tupo kwenye hatua 32 bora ya kombe la shirikisho la Azam, lakini pia tupo kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF. Nini ombi langu kwao? Ukiangalia mahudhurio ya mashabiki kwenye michezo yetu ya nyumbani hayaridhishi. Bado tunahitaji nguvu kubwa na support kubwa mashabiki wetu kuja kwenye michezo yetu ya nyumbani kwa ajili ya kuishangilia timu yetu. Mwisho wa msimu tutakuja kukaa na kufurahia pamoja inshallah tukichukua haya mataji. Lakini utajisikiaje kama unakuja kusherehekea mataji na mchango wako haukuonekana wakati wa kuyatafuta? Mchango wa shabiki ni upi kwenye mpira, wa mchezo wa mpira wa miguu? Ukiachana na kununua jezi, kununua sio merchandise nyingine za club, kama hivyo kusupport club kwenye digital platform. Moja katika jukumu kubwa la shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu ni kuja uwanjani na kuisupport timu yake ikiwa inacheza. Michezo yetu ya nyumbani ndio michezo ambayo ina asilimia kubwa sisi kuweza kushinda kwa sababu tunacheza nyuma ya nguvu ya mashabiki wetu. Shabiki ni mchezaji wa 12 kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na nguvu yako ni pale ambako unakuja kwa wingi, unasupport wachezaji wako na unawaonyesha kwamba hawapigani peke yao, wanapigana kwa sababu ya taasisi ambayo ina watu wengi ambao wanaipenda na kuishabikia. Mchezo unaofuatia ni dhidi ya Rhino Rangers, ni mchezo wa kombe la shirikisho. Niwaombe mashabiki wa Young Africans na wanachama tuje kwa wingi Benjamin Mkapa Hizi sio nyakati za kukaa nyumbani na kuanza kulaumu timu haichezi hivi, nani hajafunga goli. Hizi ni nyakati ambazo tunatakiwa tuje kwa wingi, tusherehekee na tushabikie wachezaji wetu wafanye vizuri, ili mwisho wa msimu tunaposhabikia na tunaposherehekea mafanikio ambayo tumeyapata, tuonyeshe kwamba na sisi tulivuja jasho kwenye kuyatafuta. Mchezo wa Rhino Rangers ni hatua 32 bora, ni mchezo wa knockout, ni dakika 90 tu. Kwa hiyo tukikaa nyumbani timu ikaenda kufanya vibaya bila support yetu, tusio wa kwanza kulaumu. Tuje kwa wingi, tuwasupport wachezaji wetu waweze kufanya vizuri.
Mudathiri haya.
Mudathir
Turbo zake hazija, turbo zinakaa.
Sasa Mudathir. Sasa tudogo tunachekesha kaka.
Turbo za Mudathiri zinakaa.
Bwana, mimi nimeona mijadala mingi sana mitandao ya kijamii. Watu wakijaribu kutaja usajili bora wa dirisha dogo. So far mimi najua football na anakaribisha watu kwenye mjadala. Mimi ukiniambia nitaje best signing mpaka sasa hivi kwenye dirisha dogo ni Mudathir Yahya basi kabisa. Nitakupa sababu. Mudathir anacheza kwenye eneo ambalo kwa watu wasio na uelewa na football hawawezi kuona quality yake. Unajua football sasa hivi watu wengi wanaijaji kwa goals na assist. Yaani idadi ya mipira mtu anatengeneza magoli na idadi ya assist. Nobody anaijudge football kwa mpira na namna ambavyo timu inaunganika. Mudathir anacheza chini, kiungo wa chini. Na kama umenotice toka muda amekuja ndio first time Nabi amejaribu kucheza na two midfielders kwenye pitch. Sio kama unaelewa. For the first time Professor Nabi anacheza na two midfielders kwenye pitch. Maana yake six yetu ni six kweli kaka. Six ambayo inaweza ikakava eneo kubwa la uwanja. Six ambayo inaweza ikatoa msaada kulia na kushoto pindi ambako tunashambuliwa. Kwa watu ambao wanajua football ni performance ambayo unasema yes, hii ni one of the best signing ambayo Young Africans wameifanya, ni one of the best player ambaye amekuja kwenye dirisha dogo na ameongeza thamani kwenye timu. Ukiangalia Yanga last season wakati unamchukua Salum Abubakar Sure Boy, immediately alikuwa na impact kubwa kwenye kikosi chetu. This season unaona namna ambavyo benchi la ufundi inafanya tathmini yake vizuri. Limeanza kwa Mudathir, amekuwa na performance nzuri. Tunategemea performance nyingine bora kutoka Kennedy Musonda. Mashabiki wameonyesha kabisa kwamba wana imani naye, na yeye ameonyesha mtu anayepambana. Saizi mwalimu anafanyia kazi zile movement kati yake na Fiston Mayele pale mbele, na as soon as possible zitaanza kuleta matokeo chanya. Na hata ukiangalia sasa hivi Musonda akicheza na Mayele ni kama Mayele tumemfungua minyororo ambayo alikuwa anafungwa na mabeki wa timu. Sasa hivi yuko free kidogo, anaweza akafanya dribbling kutokea chini akaingia akiwa na shambulia eneo la wazi. Mamadou Doumbia huyu hahitaji maelezo mengi, watu wawe tu na subira, watamuona Benjamin Mkapa akiwa anafanya shughuli zake. Metacha Mnata ni backup nzuri kabisa ya Djigui Diarra, na inshallah kwa michezo inayofuatia kama atapata nafasi watu wataona pia performance yake. Kwa hiyo kuhusu Mudathir, mimi nafikiri ndio best signing kwa dirisha dogo so far, na mtu yote ambaye anabisha namkaribisha kwenye meza ya majadiliano.
Atakuja inshallah.
Waje. Sio unajua shida ni kwamba watu waga wanatoa opinion zao alafu hawaachi nafasi ya mtu kuweka mawazo yake. Mimi nimetoa opinion yangu kama afisa habari wa Yanga, mtu ambaye anaamini na mawazo tofauti akaribie tuje tuzungumze, ndio football na tutakwenda live.
Taruka live.
Yaani mtu anaona kama bana huu usajili sio, namkaribisha Yanga TV ipo, aje tumpe meza tukae mimi na yeye tujadili, Watanzania wapate faida. Wapate faida kwamba Mudathir ndio au sio.
Bana, nakushukuru wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika tamati. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, sisi tunadhaminiwa na Sport Pesa, Afya Drinks na GSM Max. Kwa heri.